Hello wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona gauni ambayo ina ngazi tatu kwa chini. Kwanza kabisa unatakiwa ujue vipimo vyako, lakini mimi kwa somo hili nitabezi zaidi kwa vipande vya chini kwa sababu juu ni gauni tu ya tight. Kwa hiyo utashona gauni yako ya tight ambayo itakuwa na urefu juu ya goti. Kwa mfano mimi gauni hii iko na urefu wa 34, lakini urefu mzima wa gauni yetu ni 46. Kwa hiyo tutachukua 46, tutatoa 34 ambao ndio nusu urefu, tutabakiwa na 12. Kwa hiyo kipande chetu cha chini kinatakiwa kiwe kina urefu wa 12 cha kwanza. Kwa sababu tumeshasema viko vitatu, tutachukua 12 tutagawa kwa tatu tutapata 4. Kwa hiyo cha kwanza kitakuwa na 12, cha pili tutachukua 4 mara 2 tutakuwa na 8, na cha tatu kitakuwa kina 4. Kwa hiyo inakuwa ni nusu kwa nusu. Basi hichi ndio kipande chetu cha juu. Naamini kabisa jinsi ya kukata na kushona gauni ya tight mnajua, maana nimeshafundisha video nyingi za kutosha. Lakini kwa wewe ambaye hujui jinsi ya kushona gauni ya tight, usijali kabisa, video zipo. Nitaweka link hapo chini, utakwenda kujifunza jinsi ya kushona gauni ya tight kama hii. Basi hii ndio gauni yetu. Tutakwenda kuangalia kwa huku chini tuna upana wa ngapi? Upana wetu kwa hapa chini ni 17, lakini kumbuka hapa ni mara mbili, kwa hiyo ni sawasawa na 34. Basi kwa sababu tumepata 34 na tunakwenda kukata sorotoboa ya vipande vyetu vya chini. Kwa hiyo tutachukua 34, tutatumia formula ya sorotoboa ambayo tutagawa kwa 6.28 tutapata 5.4. Kisha ikumbuke vipande vyetu, kingine kitakuwa na 12, kingine 8, kingine 4. Tutachukua 5.4 tutajumlisha 12 tutapata 17.4. Tutachukua 5.4 tutajumlisha 8 tutapata 13.4. Tutachukua 5.4 kujumlisha 4 tutapata 9.4. Tutakwenda kwanza kukata kipande chetu cha kwanza kabisa ambacho ni kikubwa. Tutakunja kitambaa chetu mtindo wa soro toboa, ambapo inatakiwa ikunjwe mraba. Kitambaa chetu cha kwanza tumeshapata kwenye hesabu yetu ni 17.4. Na ikumbukwe mraba ninatakiwa ilingane kote kote. Kwa hiyo nachotakiwa kupima hapa ni 17.4. Tutaongeza na moja ya kushonea itakuwa 18.4 hapa hivi. Kwa hiyo tutalinganisha hiyo sehemu. Baada ya hapo tutapima tena kwa huku 17.4, 18.4 ile moja ya kushonea hapa hivi. Kwa hiyo hii sehemu ndio tutakayokunjia. Utachukua kitambaa chako hivi, endelea kukinyosha kwa huku chini. Kama unahisi itakusumbua utapima tena hapa 18.4 hapa. Kwa hiyo utakunja hapa, ndio itakuwa nusu hivi. Namna hii kama ninavyokunja mimi hapa. Naona namna hii. Baada ya hapa tutakwenda kuanza kupima sehemu yetu ambapo tutapima 5.4. Kwa hiyo tutaweka tape measure yetu hapa, kisha tutaendelea kupima 5.4. Makadirio ni 5.5. Baada ya hapo, hapa katikati tutakwenda kupima tuone tuko tuna ngapi mzunguko. Hapa tuko tuna 8.5. 8.5 mara 2 ni 34. Kwa hiyo tuko sawa. Baada ya hapo tutapima 18.4, kila ilipo 18.4 tutazungusha duara namna hii, namna hii. Basi tutakwenda kukata namna hii. Tumekata huku juu na kwa hapa tumekata tulipopitisha choki yetu. Kwa mnaweza kuona kipande chetu cha kwanza kitakuwa na huu urefu.
Kama mnavyoona hichi kipande tunakiweka pembeni, tunaendelea na kipande chetu cha pili, ambapo kipande chetu cha pili kina 13.4 baada ya hesabu yetu. Tutaongeza na inchi moja ya kushonea, kwa hiyo itakuwa ni 14.4. Basi tutakunja tena mara nne kwa mraba. Tumeshasema inatakiwa 14.4. Kwa hiyo ukiangalia huku tuna 14.4, halafu na hii engo pia, hii pembe, kitambaa chetu kwa chini kinaishia hapa, inatakiwa iwe 14.4 hapa hivi. Kwa hiyo tutakwenda kukunja, tukikunjia hii point. Hii point iko hapa, kisha umekunja namna hiyo, namna hii. Basi tutakichukua kipande chetu hiki cha juu, tutakiweka hapa juu ili tuweze kutoa kopi ya sehemu yetu ya goti hii hapa. Kwa hiyo nitachora kinapoishia hiki namna hii. Baada ya hapo tutapima palipo na 14.4, tutazungusha duara yetu, tutazungusha namna hii kama hivyo. Kwa hiyo tutakwenda kukata. Tumekata namna hii, namna hii. Basi tutakwenda kuweka pembeni, tutakata kipande chetu cha mwisho ambacho mapana yake yana 9.4. Tutaongeza na moja itakuwa 10.4. Tutakunja tena mara nne. Okay, wapendwa, kama mnavyoona kitambaa chetu hakijatosha, lakini idea ya kukata nadhani mmeipata. Tutakwenda kubakiza hivi vipande vyetu viwili ndio nitakavyokwenda kuvitumia. Halafu hivi nitabakiza kwa ajili ya mkono. Kama utataka kujua jinsi ya kukata huu mkono, linki nitaiweka hapo chini. Kifuatacho sasa, nitachukua vipande vyangu viwili nitakwenda kuvikatia line. Lakini kumbukwe sio lazima kuweka line, ni wewe utakavyopenda. Unaweza ukaamua uweke stiff, unaweza ukaamua uweke line, ama unaweza ukaamua usiweke line. Kwa mimi hapa nimegairi, hata line siweki kwa sababu kitambaa changu ni kizito, naona kiko kinapendeza kikibaki hivi. Kwa kifuatacho hapa nitakwenda kufungua kwa nje. Huku ndo nje ya kitambaa changu kama hivi, halafu huku hiki pia huku ni nje. Kwa nitakiweka kwa juu namna hii kama mnavyoona hapa. Unaona? Nikishaweka hivi nitakwenda kuanza kushona kwenye gauni yangu hii hapa. Hichi kipande changu cha juu nitakwenda kushona namna hii. Hiki kwanza nikiweke hapa muone vizuri. Kumbuke huku ni nje. Alafu na hivi ndo vipande vyangu hivi hapa. Kwa hiyo hapa ndo katikati. Naona huku moja mbili na huku moja mbili. Kwa hiyo nitafanya hivi. Nitashika na hii sehemu. Popote pale. Nitashona, nitashona, nitazungusha kote. Okay, wapendwa, kama mnavyoona nimezungusha, nimepitisha kama nilivyoambia, mzunguko wote nimeshona namna hii. Kwa hiyo ukifungua gauni yetu itakuwa hivi kwa chini. Unaweza kuona ambavyo iko inapendeza. Iko namna hiyo. Basi kama kuna swali lolote usisite kuuliza, comment hapo chini, comment yako nitaipitia. Asanteni.